إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Katika mambo ya muhimu ya kuhusiana mara kwa mara ni sisi kuvitumia vile vipawa alivyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele na kulisongesha hili gurudumu la da'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi vipawa mbalimbali, kila mmoja kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Kullan numiddu haulai wa haulai min ata'i rabbik, kila mmoja tunampa kati ya hawa na wale katika vipawa vya Mola wako. Wama kana ata'u rabbika mahdhura, na havikuwa vipawa vya Mola wako ni vyenye kufinywa, vyenye kunyimwa watu fulani wakapewa watu fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mtu anampa kwa vile ambavyo yeye Allah anataka. Sasa sisi tutakuwa tuvitumie hivi vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika yale ambayo yatatunufaisha sisi mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi ni kuitizama dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu afanye kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kullu ya'malu ala shakilatihi. Kwa hiyo ilivyo ni kwamba mwanadamu yeye ameumbwa katika maumbile yake ya asili ni kujisahau. Mwanadamu anajisahau, na hii ni kama urathi kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Taha, walaqad ahidna ila Adam fanasi, sisi tulimuhusia Adam, tulimpa maagizo fulani, lakini akasahau yale aliyoamrishwa Adam alayhi salam, aliyasahau. Walam najid lahu azma, hatukupata yale maazimio makubwa kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitaraji. Alisahau kwa kuwa ni maumbile yake, ni tabia ya kimaumbile, na sisi tuko hivyo watoto wake tunajisahau. Na sheitani hutumia hii tabia ya kimaumbile hii kwa mwanadamu, huu udhaifu wa kimaumbile kumpoteza mwanadamu, akamtoa katika njia ya sawa. Pengine mwanadamu aliruzukiwa kitu fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vipawa ambacho anaweza kukitumia kwa namna moja au nyingine, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaenda, lakini shetani akamwingilia kati, akaitumia hii fursa ya tabia hii ya kimaumbile akamtoa katika usawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi katika Qur'ani anatukumbusha mara kwa mara, pamoja na kama ndiyo tabia yetu ya kimaumbile, lakini Qur'ani imejaa maelekezo sisi tufanyaje kunako vile vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kuna mtu amejaliwa fahamu Atakiwa aitumie fahamu yake vizuri katika lile ambalo litamnufaisha mbele ya Mola wake. Kuna mwingine kajaliwa mali, huu kajaliwa ufundi fulani. Kila mtu atumie kile ambacho amepewa katika lile ambalo litamnufaisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa katika hilo ni kuitizama dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Balad anatuambia, laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika sisi tumemuumba mwanadamu katika tabu. Mwanadamu ameumbwa maumbile yake, yeye ni mtu wa kusuhubiana na tabu, harakati zake zote kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake yeye ni tabu tu. La tarakabunna tabaqan an tabaq, mtapita hali nzito baada ya hali nzito. Utafutaji wa riziki ni tabu, kila anachokifanya katika dunia yake ni tabu. Hivi mwanadamu ndivyo alivyokadiriwa. Laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani mwanadamu ya kwamba hamwezi yeye yoyote? Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi wadhani mwanadamu ya kwamba yeye hawezekani na yoyote, hata Mola wake hamwezi? Kwa vile alivyopewa mwanadamu akawa anavitumia kinyume na vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwanadamu yuadhani kwamba yeye hawezekani na yoyote? Yaqulu ahlaktu malan lubada, katika vitu ambavyo yuko navyo mwanadamu vile vile ni kujisifu katika kutumia mali ovyo. Mwanadamu anaweza karuzukiwa mali au akapewa vingine katika vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitoa kwa waja wake. Fahamu, mtu akawa anatumia fahamu yake katika yale ambayo hayatomnufaisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na vinginevyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitoa. Kisha mwanadamu huwa anajisifu. Haya ni katika yale ambayo yuko nayo mwanadamu. Yaqulu ahlaktu malan lubada, anasema mimi nimetumia pesa nyingi bwana. Hivyo kuna watu wako hivyo katika maisha yao, anatumia pesa ovyo, alafu akikaa maskani atajisifu kwa wenzie, mimi nimefanya hili, nimefanya lile, lakini mambo yote hakuna hata kimoja kinachomnufaisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi yuwadhani ya kwamba yeye haonekani na yoyote? Ubadhirifu wa mali anaofanya na vile vingine ambavyo amepewa na Mola wake, yeye yuwadhani ya kwamba haonekani na yoyote. Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi yuwadhani mwanadamu ya kwamba haonekani na yoyote, hata Mola wake amuoni? Alam naj'al lahu aynayn, kwani hatukumjalia huyu mwanadamu macho mawili, macho ya kutazama, walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, mdomo wa juu na wa chini, akaweza kudhibiti maneno. Hatukufanya hivyo kwa mwanadamu? Hizi ni istifahamu za at-taqriri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiri kile ambacho amekifanya kwa mwanadamu. Alam naj'al lahu aynayn, kwani hatukumjalia macho mawili huyu, walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, akaweza kudhibiti maneno. Wa hadainahu najdain, na hatukumuongoza njia mbili huyu mwanadamu, njia ya kheri na njia ya shari. Hajui yeye, bali mwanadamu anajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwa kukiri kwamba mwanadamu anajua, amefahamishwa hivyo. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadaynahu sabila. Hakika sisi tumemuongoza njia mwanadamu, imma shakira wa imma kafura. Lakini mwanadamu ashakiwa wazi njia ya kheri na njia ya shari. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, wahadainahu najdain, hatukumuongoza njia mbili huyu mwanadamu? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika yale ambayo yana manufaa na sisi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika vile ambavyo ametupa, iwe ni mali, iwe ni chochote ambacho Allah amekupa unanufaika nacho katika uhai wako, ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itumie vizuri. Falaqtahama al-aqaba, basi si aipite njia ngumu huyu mwanadamu, kwa kuwa njia ziko mbili, na njia ngumu na njia nyepesi. Njia ngumu ndio njia ya peponi, njia hii ni ngumu. Kadhalika kuna njia ya motoni ambayo ni njia nyepesi, imetandikwa mabusati, njia inapendeza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mwanadamu, falaqtahama al-aqaba, Basi si aipite njia ngumu itakayomfikisha peponi. Wama adraka mal aqaba, ni kitu gani kitakujulisha wewe ni ipi hiyo njia ngumu ya kumfikisha peponi mwanadamu? Fakku raqaba, kumwacha huru mtumwa. Allah anamtajia mwanadamu mambo mema, mambo mazuri ambayo atayafanya haya, kisha atamnufaisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fakku raqaba, kumwacha huru mtumwa. Pesa zako baada ya kutumia katika mambo ya ovyo, tumia katika jambo la dini, wape watu, acha huru watumwa. Au it'amu fi yawmin dhi masghaba, au kumpa chakula katika masiku ya njaa. Yatiman dha maqraba, yatima mwenye ukaribu, yatima mwenye udugu, mpe. Yatima anapokuwa ni mtu wako wa karibu, inakuwa ni aula zaidi kumfanyia ikramu na ile ihsani. Yatiman dha maqraba, yatima mwenye udugu, au miskinan dha mathraba, au maskini mwenye ukiwa, maskini mwenye haja, maskini mwenye njaa, mpe. Usitumie pesa yako ovyo, hilo itakuwa ni balaa mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Thumma kana min alladhina amanu, kisha akawa yani wote wawili, ima yule mtoaji au yule mwenye kupewa, kisha akawa ni katika wale ambao wameamini. Watawasau bisabri, wakahusiana kushikamana na subra. Watawasau bilmarhama, wakahusiana kuhurumiana. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa mkono wa kuume, watu wa mkono wa kulia, watu wa kuumeni ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawaeleza watu hao. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, yule atakayepewa kitabu chake siku hiyo ya mwisho kwa mkono wa kulia, basi huyo atahesabiwa hesabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atarejea, atarudi kwa watu wake huko peponi akiwa ana furaha. Huyu ni yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ima huyu mwenye kutoa akawa ni katika jumla ya wale ambao wameamini, au vile vile mwenye kupewa akawa ni katika wale ambao wameamini. Watawasau bisabri, kisha wakahusiana kushikamana na subra. Watawasau bilmarhama, wakahusiana kuhurumiana. Ulaika ashabul maimana walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama alaihim narun mu'sada, na wale ambao wamezikufuru aya zetu, hao ndio watu wa kushotoni. Alaihim narun mu'sada, kuna juu yao moto uliokomewa. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Katika kukazia yale ambayo nimeyazungumza, sisi tunatakiwa tuvitumie hivi vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika lile ambalo litatunufaisha mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha sisi katika vile vipawa vyake alivyotupa. Kila mtu amempa kwa vile ambavyo yeye Subhanahu wa Ta'ala anataka. Kuna wenye vyeo, kuna wenye mali, kuna wenye hiki, kuna wenye kile, lakini sisi tutakuwa tuvitumie hivi katika kuitizama dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharafu ya mtu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ipo hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ad-Dukhani anatueleza kunako watu waliopita huko nyuma ambao walifunguliwa na wao walipewa vitu mbalimbali katika vipawa vya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa, lakini wakavitumia ovyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kam taraku min jannati wa uyun, ni vingapi wameviacha katika mabustani na chemchemi, wa zuru'i wa maqamin karim, na mashamba, mazao na vile vyeo vitukufu wameviacha. Wa na'matin kanu fiha fakihin, na zile neema ambazo walikuwa wakistarehe nazo katika uhai wao, vyote wameviacha. Wa na'matin kanu fiha fakihin, Na zile neema ambazo walikuwa wakistarehe nazo katika uhai wao. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, hivyo hivyo tukawarithisha watu wengine. Baada ya wao kuondoka, wakarithisha watu wengine. Fama bakat alaihim as-samaa wama kanu mundharin, hazikuwalilia wao mbingu bwana, mbingu hazikulia kwa sababu ya kuondoka kwao. Wama kanu mundharin, na hawakuwa ni wenye kupewa muda kwamba wataishi milele. Walipewa vitu wakafunguliwa, kisha wakavitumia ovyo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondosha, akawarithisha wengine. Fama bakat alaihim samaa, mbingu hazikulia kwa ajili ya kuondoka kwao. Kwa hiyo kuna watu huenda wakafunguliwa wakapewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika vile ambavyo Allah anawapa, lakini wasivitumie katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Wakaondoka hapa hawana athari yoyote, labda ufukue vyoo huko ndio utakuta athari zao, lakini sio katika jamii kwamba kuna jambo lilifanya la kuhimidiwa. Fama bakat alaihim samau, mbingu hazikulia kwa ajili yao. Mbingu haziwezi kulia kwa ajili ya kuondoka wewe. Kwa hiyo kile ulichopewa wewe utakuwa ujipendekeze kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni akili umepewa fahamu, pengine wewe ni unasoma talib alilmu, unasoma ukapewa fahamu, tumie fahamu zako katika kuwekeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu amepewa hichi, tumia hicho ulichonacho katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jipendekeze kwake, kitumie katika kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharafu ya mtu iko hapo. Kwani kuna wangapi waliishi katika zama za maimamu huko, matajiri wangapi? Lakini hakuna hata mmoja anayetaja. Katika zama za kina al-Imamu Shafi'i kuna matajiri wangapi walikuwepo? Hakuna hata mmoja anayetaja. Kwa nini? Sharafu ya mtu ipo katika kujipendekeza kwa Mola wake na kile alichonacho, hata kama ni kidogo, ukajipendekeza kwa Mola wako ukakitumia hicho kwa namna moja au nyingine, basi utukufu wako mbele ya Mola wako uko hapo. Hata baada ya kuondoka kwako kuna athari itabakia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atabakiza utajo mwema kwako wewe kwa kile ulichokitumia lillahi ta'ala. Kwa sisi tutakuwa tuvitumie hivi ambavyo tuko navyo katika kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, tusirudi nyuma. Na katika kujitolea kwetu katika hivi tulivyo navyo, tutakuwa tujue kwamba sisi ndio tunamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba yeye Allah anatuhitajia sisi. Kwa kuwa wewe una akili sana, basi ukibaki nyuma ukadhani ya kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haitakwenda, itakwenda. Au wewe kuna kitu umepewa, umefunguliwa katika kitu fulani, ukabaki nyuma ukadhani ya kwamba dini ya Allah haitakwenda, dini itakwenda. Hilo unalolificha ni tatizo lako mwenyewe, ni balaa lako mwenyewe. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, hatopata mtu isipokuwa kile alichokihangaikia. Hicho ulichokihangaikia ndicho ambacho utakikuta mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nilipenda tunasiana katika hili. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala huturuzuku vitu mbalimbali, lakini kuna watu hujisahau katika vile ambavyo huruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakavitumia ovyo, visiwanufaishe wao mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Tumia kile ambacho Allah amekupa katika kuwekeza katika dini yake. Sharafu yako mbele ya Mola wako iko hapo. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.